Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, Mungu akikubariki sana, kichwa chako kiko vizuri? Utabaki salama? Haleluya. Maana wengi hapa mlikuwa mnalia, mnaomba, kwa nini Mungu ajibu maombi? Biashara zangu zimesimama, nimetoa mpaka sadaka, kwa nini mambo hayaendi vizuri? Leo ndani ya wiki hii nataka nikupe siri yako, matatizo yako. Nikwambie, mchawi wa biashara yako, mchawi wa elimu yako, mchawi wa kupanda viwango hayupo mwingine, ni wewe mwenyewe. Maana roho ya kiburi iliyotafuna moyo wako ndiyo inayofanya, inazuia vitu vingine Mungu asifanye mambo makubwa. Fikiria, kwa mtaji ulio nao tu huwezi kusalimia watu. Kwa mtaji ulio nao tu huwezi kuongea na watu wengine. Kwa mtaji ulio nao tu kiburi kiko juu. Hivi Mungu akikuongeza mara mbili ya hapo, nini kitatokea? Kazi tulionayo hiyo tu, unahenyesha kwenye ofisi za watu, bado hujawa boss, lakini una malingo, utafikiri wewe ndio manager. Una malingo, utafikiri wewe ndio boss wa ofisi. Wakati mwingine watu wanaleta shida kwako wakifikiri wewe ndio boss, ulivyolinga, ulivyo nini, kumbe ni mtu mdogo tu. Hivi Mungu sasa akikupa ile ofisi wewe ukawa mkuu, si watu watatembelea magoti? Si watu watakuwa wakai chini wanapiga magoti kujieleza kwako? Sasa Mungu akishaona una moyo wa kiburi, utaendelea kukaa kwenye hiyo position mpaka ufe. Kwa nini? Kiburi kimechukua nafasi. Wiki hii tunataka tukingoe katika jina la Yesu. Wiki hii tunataka roho ya unyenyekevu iumbike ndani yako, jambo ambalo litakufanya uinuke mahali ulipo uende level nyingine. Haleluya. Umejichelewesha kwa muda mrefu kwenye level ulionayo, umejichelewesha mwenyewe kwa sababu ya kiburi kilicho ndani yako. Kwa hiyo kiburi hakilipi. Kiburi kimewaondoa watu hata kwenye uwepo, wameondoka. Mfano halisi ambao tunaujua wa mtu aliyekuwa na kiburi aliondolewa kwenye nafasi kabla ya wote. Wa kwanza Lucifer, Shetani. Unajua huko mbele nitakueleza viburi vya aina mbalimbali, lakini kuna kiburi kibaya cha ulimbukeni. Ulimbukeni kama ulimbukeni sio kiburi wala sio tatizo, ni kawaida kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu ulimbukeni ni zao la mafanikio yanayomjia mtu kwa ghafla. Ukishayapata mafanikio yaliyokuja kwa ghafla, hayawezi kukuacha salama, lazima utakuwa limbukeni tu. Yaani utajikuta tu unaishi kwenye ulimbukeni, kwa sababu na hiyo sio tatizo, kwa sababu ni ubinadamu, we are human being. Kwa hiyo lazima haya ni madhaifu, ni mapungufu ya kawaida tu. Ulimbukeni. Umewahi kutana na mtu ambaye hakutarajia kupata gari alafu ghafla akawa nalo? Rafiki, yani anaweza katoka hapa mpaka posta anazungusha ufunguo. Usimshangae, hakutarajia mafanikio yamemjia ghafla. Hata kikupa lifti, ukibamiza mlango kosa, oh, taratibu, yani taratibu. Yaani ukitaka kusogeza siti, oh, unaweza kuna trade chini hapo, pole pole. Yaani wanataka ukae mule kama kuku aliyeroa na maji. Kosa sio la kwake, ulimbukeni. Umewahi kumkuta mtu ambaye amekaa kwenye nyumba za kupanga muda mrefu, alafu ghafla akajenga yake? Hey. Anaweza kaingia wakati hata hajaweka madirisha, alafu anatamba anasalimia na wapita njia kwenye madirisha yale ambayo hayapo nani, anasema miamkaje, yaani watu waone kwamba anaishi kwenye nyumba yake. Ukibamiza mlango kosa, ukiingia na viatu kosa, yaani kila kitu matatizo. Kosa sio la kwake, amepata mafanikio ya ghafla. Umewahi kutana na mtu ambaye hakutarajia kwenda Ulaya, alafu ghafla kanafasi kakatokea? Mazungumzo yake yote Ulaya Ulaya. Hata anawauliza ambao hata hawana habari, saa ngapi saa hizi? Saa 6. Oh, sijui Ulaya itakuwa saa ngapi, maana anaenda huko. Nani aliyekuuliza?
Yaani ana kila kitu, wakimletea chai, sijui Ulaya iko kama hii, maana ndio naenda huko, nitajionea huko huko. Wakisonga ugali, sijui Ulaya ugali upo au hawalagi ugali. Yaani anamwambia mpaka wa hoteli, pika ugali vizuri kama wa Ulaya. Kosa sio la kwake, mafanikio yamemjia ghafla. Au umewahi kukutana na mtu ambaye amemaliza chuo kikuu na kadigrii kamoja amerudi kijijini? Wana kijiji wanaisoma namba. Kila na mazungumzo yake, of course, you know. Kila mazungumzo tulipokuwa chuoni. Haya mambo chuoni. Yaani utafikiria ndio msomi wa kwanza duniani. Anaweza kawauliza mpaka wadogo zake majina, eti amesahau alikuwa chuoni. Wewe bado unaitwa Devi, wewe unaitwa Samueli. Eti amekaa chuoni miaka 3 amesahau na majina ya wadogo zake. Huo ni ulimbukeni, maisha ya kawaida tu, wala hayana shida, hayana matatizo. Lakini ninachohofu, kiburi kitakachotokana na ulimbukeni, hicho ndio kibaya. Hujawahi kuingia kwenye duka la mtu ana kila kitu, unamuuliza vifaa fulani vipo, yeye yuko WhatsApp. Asa okay, ulikuwa unasema? Sasa ukikutana na mteja naye ni jeuri kama wewe, asa ulikuwa unasema, sasa nilikuwa nauliza nyama ya nguruwe unauza? Kwa hiyo kiburi hakimwachi mtu salama. Tutaeleza aina ya viburi na jinsi vinavyotafuna maisha ya watu. Utakuwa tayari kwa somo hilo? Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Hebu mshike jirani yako mkono. Shike mkono jirani yako. Muombee jirani yako kwa mzigo mkubwa. Ombea biashara yake, ombea kazi zake, ombea familia yake. Hitimisha na kuombea roho ya unyenyekevu iwepo ndani yake. Omba kwa mzigo. Safari hii, ndani ya wiki hii tutakuwa tunajifunza unyenyekevu, kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi ya kuombeana ili tuingie kwenye practical katika unyenyekevu. Umejiombea wewe mno. Safari hii usijiguse hata kidogo, maana jirani yako anakuombea kwa mzigo. Kwa dakika 2-3 hizi, hebu omba kwa mzigo. Muombe jirani yako wa kushoto na kulia. Omba kwa mzigo, omba kwa ajili ya biashara zake, omba kwa ajili ya kazi yake, omba kwa ajili ya huduma yake, omba kwa ajili ya familia yake. Muombe jirani yako kwa mzigo mkubwa ili Mungu amuinue, kwa sababu tunaenda kuzungumza habari za unyenyekevu. Tunaamini kiburi hakitamtafuna. Mungu amuinue kwa viwango vingine. Wakati naomba hapa, na wewe muombe jirani yako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa sababu umeruhusu watoto wako tuwepo mahali hapa. E Bwana, umetufundisha habari ya unyenyekevu, umetufundisha madhara ya kiburi, umetuambia jinsi ambavyo umekuja kufanya kazi na wanyenyekevu, umekuja kuwabariki wanyenyekevu, umekuja kuleta injili kwa wanyenyekevu, umekuja kuleta neema kwa wanyenyekevu. Yesu, tunanyenyekea mbele yako, tunanyenyekea mbele yako Jehova. Sisi hatufai, wewe ndiye unayefaa kwenye maisha yetu. Sisi hatufai, umetuwezesha Bwana, umetuinua, umetuweka viwango vingine. Wengi walitamani kuwa na maisha kama ya kwetu, lakini hawajafanikiwa. Bwana, umetupendelea watoto wako. Sante kwa upendeleo huu Baba. Tunaomba tunalia, Baba, tunaomba tunalia, Baba, tunaomba tunalia. Yesu, tukumbuke watoto wako, tuinue watoto wako, sikia maombi ya watoto wako tunapombeana mahali hapa. Inua uchumi wetu, inua kazi zetu, inua familia zetu, tenda mambo makuu katikati ya maisha yetu, tukauone utukufu wako, tukaione nguvu yako, tuone mamlaka yako katika jina la Yesu. Mungu wetu usikiae, sante kwamba umesikia, katika jina la Yesu